Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Najua unayo taarifa kuhusiana na CAPTAIN IBRAHIM TRAORE kutoka pale nchini Burkina Faso kuwasili nchini Tanzania. Taarifa zinaeleza kwamba rais wa mpito wa Burkina Faso CAPTAIN IBRAHIM TRAORE ni miongoni mwa marais 25 watakaoshiriki mkutano wa nishati uliopangwa kufanyika Dar es Salaam mnamo Januari 27 na 28 mwaka huu. Makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB anayeshughulikia masuala ya nishati na mabadiliko ya hali ya hewa, Dr. Kevin Kariuki anasema pia mawaziri wa fedha na nishati 60 wa Afrika watashiriki mkutano huo. Aidha, viongozi wengine wa kimataifa watashuhudia wakuu wa nchi za Afrika wakikubaliana kusaini mpango mahususi wa nishati wa Afrika awamu ya kwanza utakaozishirikisha nchi 14. Nchi hizo ni Tanzania, Malawi, Chad, Nigeria, Burkina Faso, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Niger, Liberia, Msumbiji, Madagascar, Zambia, Mali, Ivory Coast na Mauritania. Alisema hayo jana Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maandalizi ya mkutano huo unaodhaminiwa na Benki ya Dunia AFDB na washirika wengine wa maendeleo kuhakikisha watu milioni 30 wa Afrika wanafikiwa na umeme ifikapo mwaka 2030. Hii ni taarifa nzuri kweli kweli. Na ikumbuke tu kwamba leo ni tarehe 27. Mpaka hii leo tayari kuna baadhi ya viongozi wameshawasili nchini Tanzania, akiwemo rais wa Benki Kuu ya Dunia na viongozi mbalimbali, lakini bado watu wanamsubiria CAPTAIN IBRAHIM TRAORE. Maana yake ni tarehe 27 na tarehe 28. Anaweza kaingia siku ya hii leo mchana, ama akafika usiku, ama akafika siku ya tarehe 28. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mwamba huyo ambaye anakwenda kukutana uso kwa uso na Rais Samia nchini Tanzania? Mwamba CAPTAIN IBRAHIM TRAORE ambaye alimpindua rais wa Burkina Faso, na yeye ndio rais wa sasa na anasimamia masuala mazima ya uchaguzi. Muda ukifika atapisha, yeye atabaki kwa mwanajeshi na rais mwingine mpya ataingia. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.